Kwa majina anaitwa Joshua Macha, ni mwanafunzi wa Mechanical Engineering katika chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology na niko na mwenzangu
Florence Sakaya, ni mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology ambayo ni DIT Dar es Salaam, na leo tumekuja na ubunifu wa 3D printers kwa majina tumeita Swahili Crafters 3D printer. Na hii hapa tulianza kwenye kuangalia uhitaji wa bunifu mbalimbali pamoja na customized manufacturing ambayo 3D printing technology ni moja ya vichangizi vya kuleta hii manufacturing kwenye taifa letu na teknolojia kwa ujumla. So tulishiriki kwenye mashindano ya Kenya ya Oscar Olympiads kwenye Kenyan Innovation Week kwenye kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 1 Disemba. So tulifanikiwa kuwa first runners, na huu ugunduzi wetu tunategemea kupeleka kwenye sekta ya elimu, hasa kuleta teknolojia Tanzania, lakini pia sio kwenye sekta ya elimu tu peke yake, lakini pia kwa wafanyabiashara na Afrika kwa ujumla, African business and innovators wote. So utofauti wa 3D printer yetu ni jinsi inafanya kazi, inafanya kazi kwa spidi, lakini pia kwa sababu tumeileta Tanzania, tutakuwa tunaweza kufanya training services, maintenance services ambayo itabeba huu ubunifu wetu kuleta teknolojia Tanzania, lakini kwa manufaa kabisa ya elimu ya teknolojia hapa Afrika kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Hamida Dhamir. Hii inaitwa mashine ya kupima kiwango cha kupooza ambao ni paralytic level machine. Hii mashine itatumika kupima ikiwa mgonjwa yuko katika hali ya kuparalyze, akiwa yupo moja kwa moja ameparalyze au akiwa ana vijidalili vya kuparalyze.
Lakini ninafurahi jina la DIT limekuwa reflected katika maonesho haya ambayo tumeyatembelea, kwa maana ya kwamba tumeona wanafunzi wahitimu ambao wameweza kuzalisha teknolojia mbalimbali ambazo zinakwenda kutatua changamoto mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya maji. Nimeona teknolojia mbalimbali ambazo vijana hawa kama sehemu ya project, kama sehemu ya mafunzo wameweza kutengeneza teknolojia za aina mbalimbali. Sasa nimefurahi zaidi kwa vijana hawa ambao walishiriki katika mashindano ya Olympiads ambayo ilikuwa organized na watu Startup Africa, yalifanyika huko Nairobi, na vijana hawa walikuwa ni washindi wa kwanza, na umewasikia wakisema zilishiriki nchi 23 za Kiafrika, za Commonwealth, from Commonwealth countries, not only from Africa. Nchi zote ambazo ziko chini ya jumuiya za madola 23 zilishiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa na watu ambao wametoka kwenye nchi ambazo zinaendelea, ambazo zimeshaendelea sana, lakini vijana hawa wameibuka kidedea. Kwa hiyo nikaona kwamba tunahitaji kuwashika mkono vijana hawa ili kile ambacho kiliwafanya washinde kiweze kuleta manufaa katika nchi yetu. Na wamewasikia wanasema wanataka walete mashine hizi kwenye sekta ya elimu. Nafahamu kwenye sekta ya elimu, na wewe unafahamu mwandishi, tuna mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu na matumizi ya teknolojia katika kufundisha na kujifunzia ndiyo kipaumbele chetu. Kwa hiyo tunapoona tunakuja na mashine kama hizi, vifaa kama hivi, tunajua sekta itaenda kuboreshwa kwa vifaa vya kujifunzia au kufundishia ambavyo they are locally made, made by our own people. Kwa hiyo tunajua tutakuwa na vifaa vingi kwa sababu vijana tunao, na tunachokifanya sasa kupitia COSTECH, na mnafahamu COSTECH ndiyo taasisi chini ya Wizara ya Elimu ambayo inasapoti vijana wabunifu kuendeleza bunifu zao na baadaye kuzibiasharisha. Kwa hiyo vijana hawa nafahamu kama taasisi ya teknolojia Dar es Salaam wana kampuni ambapo vijana kama hawa wanalelewa, wanapewa taratibu zote, na wakitoka hapo wanaingia katika ngazi nyingine, na ndipo hapo sasa COSTECH pia wanaweza wakaungana nao kuhakikisha kwamba teknolojia yao inakuwa perfected, inawekewa taratibu zote za kubiasharishwa na baadaye inaingia sokoni.